Johnston Frederick Jackson ni TSV volunteer na hapa nipo pamoja na mnufaika au mshiriki wa EPS Phase 1, ni TSV volunteer naye. Naomba tutamfahamu kwa majina, lakini pia atatuambia ni kipi ambacho baada ya wao kwenda kujitolea kama walimu wa kujitolea kutoka TSV Foundation, walimu wale wakuu wa shule na kote walikwenda kuhudumu walinufaika vipi na walizungumzia vipi au ushiriki wa TSV Volunteer School. Karibu sana, unaitwa nani madam?
Majina naitwa Zakia Mwali Jafari, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza University of Dar es Salaam. Yes, swali lako.
Na, naam, thank you so much Zakia. Tunatamani kujua ni kivipi wakuu wa shule na kule kote ambako umefika kwa EPS Phase 1 kujitolea kufundisha kipindi cha likizo kile, walinufaika vipi na walizungumziaje msaada wenu kama vijana wa TSV Foundation?
Kwanza kabisa waliweza kufurahia uwepo wetu, kwani walipata nguvu kazi, ambapo sisi tulitumika kama walimu wa ziada kuongeza maarifa katika shule, kwa sababu shule, kuna baadhi ya shule walimu sio wengi kiasi hiko. Kwa hiyo sisi kama walimu wa kujitolea tuliweza kuongeza nguvu kazi na uwepo wa walimu kwa shule hizo husika.
Nadhani ile EPS Phase 1 ni mwisho au zipo zingine, na unazungumziaje ushiriki wako kwenye kuwepo kwa hizo zingine kama zitakuwepo?
Haiwezi kuwa mwisho na wala haitegemei kuwa mwisho. Huu ni mwendelezo sana. Kwa hiyo tutegemee nyingi zaidi, na kadri tunavyokuwa tunapata nyingine ndo zinakuwa bora zaidi kuliko zilizopita. Yaani tunapopata hizo tunaenda kujitolea, tunaangalia ni wapi tulikosea, wapi tuboreshe. Kwa hiyo shule zitutegemee sana, bado tunakuja na tutazidi kuja.
Okay, thank you so much. Nadhani kila aliyekusikia atatamani pia kujifunza na kujua hizi EPS phases zinafanya kazi gani ndani ya TSV Foundation. Wow, Foundation, ubarikiwe sana.
Asante.